Anasema msemaji amesema kwamba tazama, nimekuwekea mbele yako njia mbili, mauti na uzima. Halafu anasema chagua, na mwandishi anaongeza neno zuri, anasema ninakushauri chagua uzima, ninakushauri chagua uzima.
Amen.
Maneno haya ni ya msingi sana. Mungu ametuacha wanadamu tufanye machaguzi.
Amen.
Mungu ametuacha wanadamu tufanye machaguzi.
Amen.
Kitu kimoja nakipenda, Mungu wetu sio katili. Mungu wetu sio katili. Angelikuwa katili angechinja watu wengi leo. Kuna watu wanafanya maovu lakini Mungu amewaacha. Kwa nini Mungu amewaacha? Anataka wachague wenyewe ili siku ya hukumu uhukumiwe sawasawa na machaguzi yako, uhukumiwe sawasawa na ulivyochagua. Nilikuwa naongea na kijana mmoja jana, ananiambia mtumishi, yeye ni kijana wa kiume lakini amekuwa shoga tangu darasa la tano, ametumika tangu la tano mpaka anamaliza form 4, amekuwa shoga ya kijana. Tena yeye ni wa kiume ila amebadilishwa kuwa mke. Vijana wenzake wanamlala. Kijana akaja kuniambia, mtumishi, naomba uniombee nitoke kwenye shida hii, sipendi, sitaki. Hata wewe haupendi maisha ya dhambi, lakini dunia inakushawishi, inakulazimisha, unaishi kwenye dhambi kwa mateso. Uliyosema hakuna raha kwa wabaya. Wacha nikwambie, hakuna raha kwenye dhambi. Mzinzi anazini, lakini anasikia aibu mwenyewe, anajionea huruma na mwili wake. Dada mmoja akaniambia, mtumishi, mimba 6 zimeharibika tangu nimeanza, napata mimba inaharibika, napata mimba inaharibika. Wakati namuuliza akaniambia, mtumishi, mimi sielewi habari za Yesu, sijamchagua Yesu. Nikamwambia, sikia, kinachoua mimba ni dunia uliyoichagua. Ukimchagua Yesu unakuwa salama, maana maandiko yamesema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba. Hayo ni maandiko.
Amen.
Leo tuko hapa tuna ushauri kama alivyosema mwandishi, anasema chagua uzima ili uwe hai. Chagua uzima baba, chagua uzima mama, chagua uzima kijana, chagua Yesu Kristo. Kataa dhambi, kataa dunia. Tunakuhubiria habari za Yesu. Ukimchagua Yesu leo utakuwa mzima duniani na kisha uzima wa milele. Dunia ni mbaya, inatisha, haivutii dunia, lakini tuna Yesu Kristo aliyekufa msalabani akaacha mambo yote kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja. Sikia baba, hatutamani uende jehanamu, hatutamani uende jehanamu, tunakuonea huruma. Natamani twende mbinguni mimi na wewe. Mkimbilia Yesu jioni ya leo. Ukimpata Yesu, moja, umepata uzima wa milele, lakini mbili, umepata uhakika wa baada ya kufa utaenda wapi.
Amen.
Leo tunakula ujana duniani. Leo unakula meza imechafuka, una enjoy dunia, lakini huna matumaini yoyote ya maisha. Sikia, huna matumaini ya maisha, umebeba hofu, una mashaka. Leo ukisikia vifo, watu wanaogopa kifo kuliko chochote.
Amen.
Kwani wanaogopa kifo? Hawana uhakika baada ya kufa naenda wapi. Wacha nikwambie, hofu ya kifo ulionayo ni kwa sababu huna uhakika wa safari ulionayo. Lakini leo nikifa, ninakufa katika Bwana na nitamuona Mungu mbinguni, na maisha yangu yataendelea kule mbinguni. Wanaokufa kwenye dhambi, Biblia inasema atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi nyote mliolaaniwa, mwende katika ziwa la milele aliloandalia Ibilisi na malaika zake. Kifo kikija utaenda wapi? Hebu uone kuwa naye hapo chakula kizuri. Huyo dada uliyekaa naye rafiki yako, muulize mpendwa, hivi ukifa utaenda wapi? Hebu muulize huyo baba. Ndugu zangu kwenye gari, ulizaneni tu.
Nikifa naenda mbinguni.
Huyo uliye naye muulize swali, ukifa utaenda wapi?
Hebu muulize, angalia, ni kweli ndevu tunazo, vitambi tunazo, suti tunazo, lakini hatuelewi baada ya kufa unaenda wapi. Kuna mambo mawili, kuna jehanamu na kuna uzima milele. Kuna kule ambako watateswa usiku na mchana. Makundi ambayo wanaenda kule, kundi la kwanza kubwa kuliko yote ni wote hao wameandaliwa ziwa la milele, watateswa usiku na mchana, waliomkataa Yesu Kristo. Injili inahubiriwa leo, mkubali Yesu Kristo. Injili inahubiriwa. Fanya maamuzi mapema dada, fanya maamuzi mapema mama, fanya maamuzi mapema kijana. Ile siku inakuja inatisha kama nini. Biblia inasema kwamba hakuna ijuaye siku ile. Kufumba na kufumbua, utakwenda na maji. Mwamini Yesu mapema. Leo mtu mmoja ameniambia kuna ndugu amefariki, amekufa, ameahirisha ibada, amefanya kidogo, ameenda kuzika. Nikawaza nikasema, hivi siku ya kufa itakuwaje? Na mimi nitakufa na wewe utakufa. Duniani hatuna warrant ya milele, hatuna CV, hatuna vigezo vya kuishi milele. Pumzi yenyewe unayopumua umepewa na Bwana. Acha kiburi mwanadamu, acha majivuno mwanadamu. Unene utapita, kitambi kitapita, afya ulionayo itapita. Acha kiburi, haujalipa pumzi ya milele. Ukienda hospitali utaona wagonjwa ambao wanapumua kwa mashine, wamewekewa mitungi ya gesi na wanaishi hivyo. Wewe una amani leo, unamkataa Yesu. Leo unatembea, unakula, unamkataa Yesu. Yule dada anatamani kule hospitali atokee mhubiri aseme amini Yesu, lakini nafasi haipo, utakufa. Hebu mpokee Yesu, hata ukifa uwe salama. Nilisema mahali pamoja, kwa nini nakushawishi sana umwamini Yesu? Kwa nini nakushawishi sana umwamini Yesu? Na sio wahubiri hao wanaohubiri injili hapa. Kwa nini nakushawishi? Elimu tunazo. Kwa nini sikwambie kasome sana mtumishi wa Bwana utaenda mbinguni? Kasome wana digrii 3 utaenda mbinguni. Digrii hazitupeleki mbinguni, vyeti havitupeleki mbinguni, madhehebu hayatupeleki mbinguni, wenye mila zetu na makabila hayatupeleki mbinguni. Ndio maana wakina chifu na wenyewe wanakufa, wanasubiri hukumu kama raia wao. Viongozi wa dini wanakufa, wanasubiri hukumu kama raia wao. Mbinguni hawaingii wenye digrii 7. Mbinguni hawaingii. Kuna rais mmoja ana digrii nyingi kweli kweli, Donald Trump tunamfahamu, ana utajiri ambao anaweza kukataa hata mshahara wa urais, ana utajiri wa kujitosheleza mwenyewe, lakini utajiri hauwapeleki watu mbinguni. Unanielewa baba? Unanielewa mama? Utajiri dada haupeleki watu mbinguni, wala umaskini haupeleki watu mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni kuona Yesu kwenye maisha yako. Kuna watu ni wagonjwa hapa, unaumwa figo, unaumwa bandama, unaumwa kansa, unatembea na mateso, unateseka na magonjwa. Kuna watu walali hata usiku, maana wanateswa na dhambi. Kwa nini uteseke wakati Yesu yupo? Kwa nini uhangaike wakati Yesu yupo? Njoo kwa Yesu leo, mwamini Yesu aliye hai, aingie ndani yako akuokoe. Kitabu cha Amos, wacha nikusomee ile andiko. Kitabu cha Amos sura ya 8 ule mstari wa 11. Kitabu cha Amos sura ya 8 ule mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Ule mstari wa 12, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana wazuri watazimia kwa kiu. Mwandishi anasema siku zinakuja, hata mimi sizijui hizo siku, lakini nachofahamu ya kwamba siku inakuja. Hiyo siku inakuja, nasema hivi, Watatamani kulisikia neno la Mungu asilisikie, watatamani kuwaona wahubiri, hawatawaona tena. Hautawaona vijana hawa wanahubiri na kaspika kadogo hapa, hautawaona mabinti hawa, hakuna atakayekwambia okoka. Saa ni sasa. Biblia inasema kwamba saa ya wokovu ni sasa, saa ya kumwamini Yesu ni sasa. Haujui kesho, kesho ni fumbo, tumefichwa. Kesho ni fumbo. Usingoje uokoke kesho, okoka leo, okoka leo, okoka leo. Kesho ni fumbo, leo ndo wokovu upo. Biblia inasema kwamba wokovu umekuja nyumbani mwako. Sikilizeni wapendwa, unakula vizuri hapo na enjoy. Umekula kama ni kuku yako nzuri, ni paja lako nzuri, ni soda umeweka mezani sawa, lakini maisha ya duniani yana mwisho. Bora uwe na Yesu ambaye yeye ni wa milele kwenye maisha yetu. Utakufa, baada ya kufa ni jehanamu. Kwa nini uende jehanamu? Hebu muulize mwenzako, hivi kwa nini kuna haja gani ya kwenda jehanamu? Kuna haja gani ya kwenda jehanamu? Binti mmoja akanifuata, binti ana miaka 20, lakini mzinzi mzoefu. Ana miaka 20, lakini binti maziwa yameshashuka chini, hayavutii tena kwenye dunia mbovu. Wacha nikwambie ndugu yangu, dunia hii haina ladha. Ndio maana duniani ni mateso, haina ladha hii dunia, haina furaha hii dunia. Tupo hapa kwa kitambo, kuna makao ya milele baada ya haya. Duniani tunapita, kuna mahali ambapo ukiishaenda huko, ukiishaingia huko, hautaondoka tena. Unanielewa? Kuna mahali ukienda wewe utakaa huko, utateseka huko, utalia huko, wakati wengine wameketi wana furaha, wana amani. Dunia tunapita, tunaenda wapi sasa? Napendaga kujibu haya maswali. Wewe unanisikia mzee wangu? Unanisikia kijana mwenzangu? Wewe binti uko hapo unanisikia? Duniani tunapita. Hebu muulize mwenzako tunaenda wapi? Swala la msingi sana. Mbona hao wanatuhubiria tu hapa? Duniani tunapita. Namna ya kupita ni moja, ni kifo. Hiyo ndo namna ya kupita, ni kifo. Yaani wote tunapita. Tumeenda, tumezaliwa, tutakufa. Tumetungiwa na nyimbo za marehemu. Mwimbaji mmoja zamani alikuwa anaimba, anasema ulale mahali pema peponi. Unapajua peponi wewe? Wacha nikwambie, huko peponi ndiko ambako tutaenda baadaye, na mbinguni tutaenda baadaye. Kuna makao baada ya hii dunia. Wewe unavyoishi leo duniani, hata kuimbia nyimbo nzuri za kanisani, mahali pako panajulikana kulingana ulimpokea Yesu au ulimkataa Yesu. Hakuna option, hakuna machaguo matatu, ni mbinguni au jehanamu, ni kuketi na Mungu au mauti ya milele. Machaguo yapo mapema. Wewe unavyoishi leo unaiandaa kesho yako, unavyoishi leo unaiandaa baadaye yako. Kuna mawili mbele ya safari tulionayo duniani, kuna kuishi kwa raha baada ya maisha ya dunia, au kuishi kwa mateso baada ya maisha ya dunia. Kinachopelekea kuishi kwa raha au mateso ni aidha umempokea au umemkataa Yesu. Hicho ndicho ambacho kitaamua ukaishije baadaye. Sikia, tumetamani na ni kiu yetu baada ya maisha dunia. My brother, unanielewa vizuri? Vijana wenzangu wanawaambia usiku na mchana, wote ni vijana, tamaa tunazo. Mimi nawaka moto, ninatamani kupiga bangi, ninatamani starehe za dunia. Hakuna ambaye mwili wake hauwaki, maana tumeambiwa miili ambayo ina tamaa, lakini miili ya tamaa inazuiliwa na neema ya Yesu. Tunapopokea Yesu, anatuumbia miili mipya inayokataa dhambi. Tumeikataa dhambi, tumeikataa dhambi peupe. Ndio maana leo tunakushawishi na wewe mwamini Yesu atakusaidia. Kijana mmoja akaniambia, mtumishi, unawezaje kuishi bila zinaa? Mtumishi, unawezaje kuishi bila demu? Unawezaje kuishi bila mpenzi?
Nikamwambia sio mimi ninayeweza kuishi, sio mimi ninayeweza kuishi, anayenisaidia ni Yesu niliyempokea, ndiye ananisaidia. Akanipa na mke mzuri, ninamfurahia mke wangu. Kwa nini alinipa mke? Anajua siwezi kuishi mwenyewe. Pasipo neema ya Yesu huwezi kuishi na dhambi. Vijana natamani kuacha bangi, hamuwezi. Huwezi kuiacha bangi kwa bidii zako mwenyewe. Kitabu cha Tito anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema ya Yesu. Tumepewa neema tu. Anayetusaidia kuacha dhambi ni Yesu. Angalia nikupe story. Leo huwezi kushinda kumpiga mangumi mke wako. Yaani ukitoka hapa wewe fanya kupokea vizuri nyumbani, unamfumua mangumi ya mateke. Kuna wababa mko hapa mnapiga wake zenu na mmejificha. Ukirudi nyumbani unapiga mke wako, unabutua mlango mateke, matusi yaliyojaa kwenye mafurushi. Tukana matusi mkeo, piga na ngumi. Kwa nini unapiga mkeo? Huna Yesu ndani yako. Anayekufanya umpige mke wako ni shetani. Shetani ni baba wa ugomvi. Shetani ni baba wa hasira. Anaichochea hasira yako. Umeona kameseji kamoja tu, anaipandikiza hasira, inajaa kama kwenye debe mojawapo au kwenye matenki ya maji. Hasira inafurumia, unatamani umpige koo roba moja afe. Kwa nini unatamani kumpiga? Shetani anaweka hasira. Baba wa hasira ni shetani. Baba wa uongo ni shetani. Baba wa magomvi ni shetani. Baba wa machafuko ni shetani. Akishastimulate akili yako inaona mbili mbili, inaona tatu tatu. Yeyote unayemwona unatamani kumpiga, huyo ni shetani. Leo nakuhubiria, mkatae shetani, mkimbilie Yesu Kristo. Mkatae shetani, ni mbaya shetani, ana raha. Yule kijana nikamuuliza, mpaka nilimwonea huruma. Nilikuwa nimekaa naye, amekuja niombe kwa ajili yake. Tangu darasa la 5, rafiki yake wa mtaani akamwambia lala. Kijana akalala. Kijana wa kiume ameingiliwa na mwenzake darasa la 5, ameenda form 1, ameendeleza mchezo, ameenda chuo, ameenda form 4, ameendeleza mchezo mpaka form 4. Kijana anajichua mwenyewe, kijana analalwa na wanaume wenzake. Akaja naomba msaada. Wacha niwaambie ndugu zangu, msaada haupo kwa madaktari, msaada haupo kwa waganga, msaada haupo kwa wachawi. Ukipeleka mwanao kwa mchawi unaongeza matatizo. Msaada pekee upo kwa Yesu Kristo, upo kwa Yesu Kristo, upo kwa Yesu ya. Niliwaambia watu mahali, mimi nilikuwa mtoro shule mzuri, natoroka shule vyema. Yaani mimi nilikuwa ni wale watoro maarufu shuleni, madarasa alikuwa ananijua. Nilikuwa natoroka vyema, naimba maimbo manyimbo yale yanaitwa hip hop, unatembea unanesa nesa, umeweka bega moja chini, unaambia mwanangu usinizingue, unanesa nesa, suruali umeweka chini ya makalio, unajiona dunia yote yako yako haipo kama wewe, unajiona umefika, haipo kama wewe. Katika wizi niliokuwa nao wa kuiba miwa ya watu, maembe, maparachichi, alikuja mwanaume Yesu Kristo. Alipoingia ndani yangu akaondoa raha ya wizi, akaondoa tamaa zote, akaondoa tamaa zote. Yesu akija ndani yako atakusaidia. Yesu akija ndani yako atakusaidia. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia, jina lake alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa shupabi, kamanda chuma kweli kweli, jabai. Sauli alikuwa anatumwa na vikosi, yeye ndio kamanda anaongoza misheni ya kuhubiri wa Injili. Sauli anaenda akiwakuta wahubiri anapiga mawe. Siku moja Sauli akafanya operation, akaingia nyumba kwa nyumba na makamanda wenzake, yeyote anayehubiri Injili anapigwa door to door, nyumba kwa nyumba.
Aliwatesa wengi, aliwaburuta wengi, aliwanyanyasa wengi. Siku moja Sauli, kwa jina lake hilo hilo, akakutana mwanaume Yesu, mwanaume Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 9 pale anakutana Yesu Kristo, nuru inamwangazia, nuru inamwangazia. Hiyo nuru inaangaza hapa leo, hiyo nuru iko mahali hapa, ikuangazie na wewe uliyekaa kwenye uovu muda mrefu. Sauli akaangaziwa na nuru ya Injili. Wakati nuru imemwangazia Sauli, Biblia inasema kwamba neno lililokuja kwa Sauli likasema, ewe Sauli, mbona waniudhi? Ewe Sauli, mbona waniudhi? Sauli, unamuudhi Bwana. Dada, unamuudhi Bwana. Mama, unamuudhi Yesu. Kaka, unamuudhi Yesu kwa matendo yako mabaya, kwa matendo ya uovu, kwa matendo. Wacha nikwambie, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Tena anasema afanya jambo la kumletea mauti. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo zinaa inaondoa akili, ulevi unaondoa akili, uchawi unakuua kabisa. Sauli alikuwa mbabe. Aliposema wewe nani waniuzi, ndivyo unavyomuuzi Yesu leo. Unatenda matendo maovu na muuzi Yesu, unamsulubisha Yesu mara ya pili msalabani. Matendo yako yanamhukumu Yesu, yanamuuzi Yesu. Yesu amekuacha upumue, hiyo pumzi umepewa bure. Kwa nini usimpe Yesu? Sauli alipoiona nuru akampa Yesu maisha yake. Wacha nikupe siri, haijalishi ubabe ulionao, haijalishi uhuni ulionao, haijalishi gangster ulionao, mitaa inakujua ni mwamba mtaa, ni mwizi uliyeshindikana, ni mzinzi kahaba. Yuko dada mmoja alikuwa anajiuza, nilikutana naye kwenye maombi, tukaomba kwa ajili yake. Yule dada miezi 5 iliyopita amefunga ndoa yake. Alikuwa ni kahaba kabisa, alikuwa anamuuzi Yesu, lakini alinipa ushuhuda, hakuwahi kuiona raha ya ukahaba wake, hakuiona raha ya maisha yake. Alikuwa anamuuzi Yesu Kristo. Yesu anabadilisha, hajalishi ni muuni kiasi gani, Yesu anabadilisha. Ni jambazi uliyeshindikana. Tuna rafiki yetu Mshiwa hapa, huyu baba alikuwa mwizi, tunamjua. Hii mitaa aliichafua, hii mitaa aliichakaza. Leo ni chuma cha Yesu. Hebu wasalimie watu wa Bwana.
Haleluya! Yesu anaokoa, anakausha kiu ya wizi. Siibi tena kuku wala mfukoni wala sirushi. Nina kampuni yangu hapo, mbarikiwe.
Haleluya! Yesu amemsaidia. Ukienda pale viatu vinauzwa, ana biashara yake, anaingiza chenji mfukoni. Tuko hapa jamani, Yesu anatulisha, Yesu anatuhudumia. Tusingevaa hivi tulivyovaa kama tungekuwa kwa mahali pa hasara. Hatujamchagua mtu mbaya, tumemchagua mtu mzuri. Shetani ni mbaya, Yesu ni mzuri, ametuandalia uzima milele. Kwa nini usimchague Yesu leo? My brother, kaka wewe, dada handsome, dada beautiful, kaka handsome, ai, dada mzuri, dunia inakusifia, umbo namba 8, ukitembea vijana wanajigonga, lakini umbo namba 8 limebeba mauti nyuma yake, linakusindikiza jehanamu, unatembea nalo, linaenda na wewe jehanamu, linatembea na wewe jehanamu. Una shepu ni kweli, lakini shepu imebeba mauti. Umeingiza wengi jehanamu, vijana wameanguka kwa sababu ya umbo ulionalo. Wewe ni wakala wa shetani. Leo kataa, geuka, mwamini Yesu Kristo, geuka, acha dhambi. Licha ya ulivyo, Yesu anakuhitaji hivyo hivyo. Njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu. Hatumhubiri Yesu wa dini fulani, hatumhubiri Yesu wa kitambo kidogo, hatumhubiri Yesu wa mipaka fulani. Tunamhubiri Yesu kamanda, Mwokozi wa ulimwengu, anayesamehe dhambi zote, anafuta hati ya mashtaka.
Tunamhubiri Yesu Kristo aliyeacha enzi, aliyeacha mbingu, akaja kwa ajili yako mwenye dhambi. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Hebu mpokee Yesu leo. Mwamini Yesu my friend, mwamini Yesu kaka. Ni kweli niseme kidogo, kwenye meza zenu naona bia zimetapakaa, unakunywa, hebu fikiri unavyokunywa, moyoni huna furaha, huna amani, uchungu upo juu yako, huna raha licha kwamba unakunywa, hakuna furaha, hakuna amani, hakuna raha kwenye dhambi, hakuna furaha kwenye dhambi. Unaweza ukatoka hapa leo ukapata ajali, ukatoka hapa leo mambo yakawa mabaya, baada ya hapo unakwenda jehanamu. Kwa nini uende jehanamu? Shetani yupo anawaita kwake, lakini Yesu Kristo tunamhubiri leo, anakuita, anakuita Yesu, anakuita Yesu, anasema njoo enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoo kwa Yesu, ikimbie dhambi, ikimbie dunia, kimbia uzinzi, kimbia ulevi, kimbia uchawi, kimbia usagaji, kimbia ukahaba, utapata pumziko la milele. Yesu ni pumziko, analeta amani. Kwa Yesu ukiwa na 1000 una amani, ukiwa na milioni 1 una amani. Kuna watu wana magari na fedha nyingi, lakini mioyo yao haina amani. Huna furaha baba, huna furaha dada na mama, hamna furaha, hakuna raha kwenye dhambi. Dhambi ni mbaya. Niliwajaribu kidogo kuishi maisha ya dhambi, sijamwamini Yesu miaka hiyo, niliona madhara yake. Mimi nilikuwa naingia kwenye maduka naiba, naiba, najisikia vibaya, napata shida. Nilichukiana majirani, walinichukia, waliniona kijana mbaya, mbovu, sifai kwa mitaa, sifai kwa majirani. Angalia, umekuwa tatizo kwa mke wako, umekuwa tatizo kwa mume wako, umekuwa tatizo kwa jamii ulio nayo. Kwa nini usimpe Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ana uhakika maisha yetu baada ya kifo cha hii dunia. Ana uhakika. Yesu ameenda kutuandalia makao. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 anasema msifadhaike mioyo yenu, ninaenda kuandalia makao. Ule mstari wa 6 sasa, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yohana 14:6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Ukimpokea Yesu na safari njema mbele yako, tutakuona siku moja mbinguni. Natamani ninyi wote ndugu zangu tuonane siku moja mbinguni. Hiyo ndio kiu yetu, tuko hapa tunahubiri. Hatutamani uende jana. Leo mpokee Yesu. Tumemaliza, muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha. Tutaelekea kanisani tena. Lakini tuko hapa tutamani ubaki jinsi ulivyo. Leo tunahubiri na tunakuombea neema kutoka kwenye hayo maisha. Kuna watu mmetamani kuacha dhambi, mmeshindwa. Tunakuombea neema ya Yesu ije ndani yako. Kama unaweza kuinua mikono yako mahali ulipo, inua tu, au inamisha kichwa chako mahali ulipo, utakiri maneno haya. Naomba nielewe ndugu yangu, hata kama unakunywa, najua huna raha na amani. Hebu inamisha tu kichwa, mwambie Yesu nisamehe. Najua nakufanyia makwazo na kukosea Yesu, unamkosea Mungu. Wewe inamisha kichwa, tuombe kwa ajili yako. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia habari zako. Neno lako limesema siku zinakuja ambapo hili neno hatalisikia tena, watumishi wataona tena, tutafuta neno kwa bidii ataliona tena, tutaenda mashariki na magharibi ataliona. Leo tumeamua kukupokea Yesu Kristo. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe maovu yangu, nisamehe makosa yangu. Ee Yesu, nisamehe. Ongea kwa sauti yako, mwambie Yesu nisamehe. Nimekutenda dhambi wewe, nimekukosea sana. Leo nakupokea, leo nakukubali, ingia ndani yangu. Asante Yesu kunisamehe dhambi zangu zote.
Ikiwa umesema sala hiyo, tunaenda kuomba kwa ajili ya maisha yako. Tutaomba hapa, Yesu akusaidie. Na kama ni mgonjwa unaumwa, Yesu anaponya magonjwa. Umeshindwa kuacha dhambi yoyote, Yesu anakusaidia utaacha. Naomba niombe kwa ajili yako. Ee Yesu Kristo, Baba, tumehubiri Injili kwenye mitaa hii. Wababa wamesikia, wamama wamesikia, mabinti wamesikia, vijana wamesikia. Hatutamani waende jehanamu, hatutamani wapotee. Yesu amekubali kukupokea wewe. Wasaidie, wasaidie kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye magereza, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye madhabahu za giza. Wape neema ya wokovu, watembee na wewe ili kesho yao iwe bora, ili hatima yao iwe bora. Wasaidie wa baba hawa, wasaidie wa mama hawa, watu wa kabila zote, wa lugha zote, wasaidie Yesu. Ninakata hiyo kiu ya dhambi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kiu ya uzinzi ninaiamuru toka, ikuachie kwa jina la Yesu. Kiu ya bangi na ulevi toka, ikuachie kwa jina la Yesu. Ninakuondolea hiyo ladha ya bangi, hiyo ladha ya ulevi, hiyo ladha ya uzinzi kwa jina la Yesu Kristo. Na ita damu ya Yesu inayobadilisha, ikubadilishe kuanzia sasa. Popote unapoteseka, na kuombea neema, na kuombea neema kubadilika, na kuombea neema kubadilika kwa jina la Yesu. Ya Yesu kwa wote, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, amen.